Pale. Kwa hivyo dondoo ilikuwa kumbuka, mrina haogopi nyuki. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu. Mwanangu, usifanye hofu, nikujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na ncha, yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji, kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka. Kwa hivyo ni ukurasa huo wa 18. Swali la kwanza, yaweke maneno haya katika muktadha wake, alama 4. Nilikwambia unaandika msemaji, msemewa, mahali na kichocheo. Ndio sasa unaanza kujibu. Kwa hivyo msemaji ni Sara, msemewa ni Neema, mahali ni nyumbani kwa Neema, na kichocheo cha kauli au ni nini kilikuwa kinaendelea wakati dondoo hili lilisemwa ni anamshauri Sara, anamshauri Neema asife moyo kushughulikia familia yake. Swali la pili pale, fafanua sifa moja ya mnenaji inayojitokeza katika dondoo. Mnenaji tumesema ni nani? Sara. Sifa yake hapa ni mshauri. Anamshauri Neema asichoke kuitunza familia. Tatu, fafanua mbinu zilizotumika. Kwa hivyo hapo ukiambiwa mbinu, unaambiwa tamathali za usemi. Wakati mwingine utapata kwenye mtindo umeambiwa kwenye mtihani umeambiwa andike mtindo. Kwa hivyo hapo unaambiwa tu andike tamathali za usemi. Kwanza pale kuna methali. Na methali ambayo iko pale ni mrina haogopi nyuki. Pili, kuna kisegere nyuma. Yaani kisegere nyuma pia ongezea hapo, kisegere nyuma huitwa mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi ni pale ambapo mwandishi anarudisha nyuma katika mambo ambayo yalitokea awali. Yaani anarudisha nyuma kutueleza mambo yalivyokuwa ili tuweze kuelewa mambo yalivyo sasa. Kwa hivyo kuna mbinu rejeshi au ukipenda kite kisegere nyuma. Marehemu mamangu alizoea kutuambia nguvu hazimwishi mwanadamu, yani anarudisha nyuma kutueleza hayo. Kwa hivyo ndio maana tunasema mbinu rejeshi. Pia kuna ishara. Ishara pia utapata baadhi ya waandishi wanaita taashira. Kwenye mtihani utapata pia inaitwa ishara. Weka pale mshazari taashira. Kuna bahari, bahari. Bahari pale ina maana ya ndani. Kuingia katika mwanangu usifanye hofu. Nikujuavyo mimi hukuingia katika bahari si yako. Yaani kuingia katika mambo ambayo si yake au maisha ambayo si yake. Nidaa ni eti. Na wakati unaandika nidaa, nidaa huonyesha hisia. Na huonyesha hisia na unaona pale si kuna alama hisi. Ukiona neno la alama hisi wakati wote katika kuandika kwenye mtihani ukiulizwa mtindo au mbinu, utasema hiyo ni nidaa. Na lazima wakati unadondoa ule mfano lazima uweke ile alama hisi. Kisha kuna taswira oni, tulizungumza aina za taswira. Ni ile jambo ambalo unaona libasi yake huwa imechakaa na kuchoka. Tashihisi pia huitwa uaishaji, ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Kama pale tunaambiwa libasi yake imechakaa na kuchoka. Libasi si ni mavazi. Mavazi yamepewa kufanya kama binadamu. Kuna tashbihi pale, kulinganisha kwa kutumia viunganishi. Tunaambiwa safi kama nini? Theluji. Kuna tanakuzi, libasi iliyochakaa, na pia tunazungumzia nguo safi, ni mambo ambayo yanapingana lakini yana ukweli fulani. Tanakuzi. Swali la nne pale, onyesha kuwa msemewa hakuingia bahari ambayo si yake. Yaani hakuingia maisha ambayo si yake. Yaani hapo unapaswa kuonyesha kuwa mhusika huyu kuna mambo ambayo anafanya ambayo ni nini? Ambayo ni mambo ya kuwajibika. Amefanya mambo ambayo anayaweza. Kwanza, Neema anafanya kazi ya kuuza kompyuta mjini. Si hiyo kazi? Kwa hivyo amefanya wajibu wake. Jambo la pili, anawajengea wazazi wake nyumba. Tatu, anaelimisha Hazna hadi chuo kikuu. Nne, anaajiria wazazi wake wafanye kazi. Tano, anapeleka Sara hospitalini na kumrudisha nyumbani. Na mwisho anadumisha ndoa yake na Buju. Hatuoni ndoa yake habari, anazidi kudumisha ile ndoa yake. Swali la pili pale, soma dondoo kisha ujibu maswali. Eti alama my foot. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama 26. Tufungue hapo tusome tena 26. Na unaandika hapo kando mahali tumeandika swali ukurasa 26, wakati unafanya marudio unasoma. Tusome ukurasa wote mhusika na maelezo au mazungumzo yake. Tuanze na Buju.
Buju, ipo siku utakuja kutambua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi.
Ipo siku.
Kimya. Masomo yake vipi? Neema, hakufanya vibaya katika mtihani uliopita. Buju, kwa maana gani? Neema, ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine. Buju, alishika nafasi gani? Neema, ya 20. Buju, ya 20? Neema, naam. Buju, alafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri. Neema, ndiyo, alama. Buju, amekasirika. Eti alama, my foot, kimya. Eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama. Neema, alama ndizo muhimu. Buju, afadhali alipunguza alama akapanda nafasi darasani. Neema, lakini Buju anakatiza. Hamna cha lakini, nimechoshwa na hizo akili za alama kupanda. Sizitaki tena mimi. Wewe hutaki kuona kama mwanao anazidi kupitwa na wengine. Kila tukimzungumzia hili unakutenda akili ya alama. Heri tupotelee kote. Huyu sasa ashakuwa kumbukumbu kwa kutupwa. Wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga. Neema, kuwa mtu kama nini? Mimi ninaona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kama kwanza. Juu ya yote, mtoto anaendesha mambo yake kwa kujifunza haraka. Mara ngapi ametuzwa kwa kuwa pili? Sisi tunajaribu kadiri ya uwezo wetu, lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi.
Vizuri. Kwa hivyo wakati wote ukipata swali lazima uandike muktadha. Hapo hujaulizwa muktadha lakini andika hapo muktadha. Tumesema wakati unaandika muktadha unaandika nani? Msemaji, si ndio? Msemewa, msemewa ni anaambiwa nani? Mahali na kichocheo. Wakati wote unaandika hivyo. Msemaji, msemewa, mahali na kichocheo. Kwa hivyo msemaji hapa ni nani? Buju, si ni Buju? Buju. Kwa hivyo unaandika msemaji hapo Buju. Kando ya msemewa unaandika anamwambia nani? Neema. Unaandika msemewa Neema. Mahali, fungua mwanzoni muonyesho hilo. Hapo mwanzoni tumeambiwa ni nyumbani kwa nani? Mahali ni wapi? Fungua ukurasa huo wa 16. 16 pale juu umeambiwa ni wapi? Nyumbani kwa Neema. Kwa hivyo mahali nyumbani kwa Neema. Unaangalia hivyo, nyumbani kwa Neema. Kichocheo. Kichocheo. Nini kilikuwa kinaendelea wakati dondoo ilisema au ni nini kilichochea mhusika kusema nini? Walikuwa wanazungumzia kuhusu maendeleo ya masomo ya Lemi shuleni. Maendeleo ya masomo ya Lemi shuleni. Sasa hapo unajua kile kinaendelea kwenye dondoo. Sasa uone swali la kwanza.
Eleza maudhui yanayojitokeza katika dondoo hili. Ni maudhui ya elimu. Tunazungumzia elimu. Na unapeana kwa sababu ni alama mbili. Kwa nini unasema ni maudhui ya elimu? Ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama. Swali la pili, jadili sifa tano za mnenaji. Sisi tumeshajua muktadha. Msemaji ni nani? Buju. Unasema pale mnenaji ni Buju. Kwanza ni msiri. Ana madeni mengi lakini ameyazika moyoni. Anavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani ana viraka vya huzuni tele. Kwa hivyo tunaona anaficha madeni yake na pia anaficha nini? Kuwa ana nini? Anahuzunika moyoni. Tunaona amevaa vizuri lakini ana huzuni. Kwa hivyo ni msiri. Pili ni mwenye bidii. Anaamka asubuhi na mapema kuwahi kazi. Tatu ni mwenye hamaki. Au amekasirika, si ndio? Au unaweza kusema ni mwenye hamaki au ni mwenye hasira, bado ni sawa. Anakasirika Neema anapomwambia Lemi ameshuka nafasi ya darasani lakini akapandisha nini? Alama. Nne, aliyetamauka. Wakati mwingine kutamauka ni mwenye kukata nini? Tamaa. Amekata tamaa. Kutamauka ni kule kukata tamaa. Anapoteza matumaini na elimu ya Lemi. Anaona ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa, mchele ulioingia mchanga. Yaani hapa mbumbumbu inamaanisha kuwa amekata tamaa na mwanawe nani? Lemi, kuwa yeye ni mjinga. Hawezi akafaulu kwenye masomo. Pia Buju amewajibika, au vile umeandika pale ni mwajibikaji. Ununulia familia yake chakula, mavazi, uelimisha Lemi na nani? Na Mina. Hata tunaona amenunua zaidi, hata ameenda kumnunulia mkewe nani? Neema nini? Gari. Tatu, tathmini umuhimu wa mnenaji katika tamthilia. Umuhimu wa mnenaji, bado mnenaji ni nani? Buju. Kwa hivyo tunaangalia umuhimu wa Buju. Wakati unaangalia umuhimu wa wahusika, unaangalia maudhui ambayo yanajitokeza wakati mhusika huyo anazungumza. Yaani maudhui ambayo yanahusiana naye unayataja. Unataja pia sifa ambazo zinatokana na yeye au sifa za wahusika wengine ambazo zinatokana naye. Vile anajenga plot, yani vile mambo yanaendelea. Jinsi ambavyo pia anaendeleza hadithi. Kwa hivyo kwanza anajenga maudhui ya bidii. Na lazima utoe mfano. Katika fasihi mfano ndio muhimu. Kwa hivyo anajenga maudhui ya bidii. Tunaona anaamka asubuhi kwa kazi. Lazima utaje anajenga nini, anaonyesha. Wakati unaeleza umuhimu wa mhusika katika mtihani, lazima useme anaonyesha, anajenga, ni kielelezo cha nini? Yaani unaonyesha mhusika. Kupitia kwa mhusika tunaelewa nini. Kwa hivyo tumesema anajenga maudhui ya ndoa na malezi kwa kushirikiana na Neema kumlea Lemi au kushirikiana na Lemi na Neema. Maudhui ya ndoa na malezi ndio. Tunaona kwenye kitabu kuna wakati anamsaidia Lemi kufanya nini? Homework. Ni kielelezo pia cha wanaume wanaowajibikia familia zao, kwa sababu wanapea familia chakula na mavazi. Pia ni kielelezo cha watu wenye moyo wa kusaidia wengine. Anashirikiana na mkewe kujengea wazazi wa Neema nyumba. Na pia tunaona baadaye anakubali, anampiga jeki Neema kusaidia katika matibabu ya Sara. Na pia tunaona yeye Buju ndiye anagharamia masomo ya Salome chuoni. Pia anajenga, yeye Buju anajenga maudhui ya mila. Anaambia Neema hawezi akakaa na wazazi wake nyumba moja, itakuwa laana. Pia anajenga maudhui ya uadilifu anapompeleka Neema hospitalini na anagharimia matibabu. Kumbuka alipata Neema katika ajali, na mjui katika ajali ya barabarani. Na uadilifu wake unaonekana pale ambapo anachukua flying doctors na wanampeleka hospitalini, anagharamia yale matibabu. Pia anajenga mtiririko wa vitushi. Kwenye mabano hapo andika ploti. Mtiririko wa vitushi ni mtiririko wa matukio kwenye mtiririko, jinsi ambavyo mambo yanaenda, anachangia. Anachangia yeye mwenyewe anachangia. Kwa hivyo anajenga mtiririko wa vitushi, weka kwenye mabano ploti. Anajenga ile ploti ya tamthilia. Wakati ambapo anazungumza na Neema nyumbani, anaweza tunaona kuwa anaendeleza matukio wakati huo. Pia anatusaidia kuelewa sifa za Neema. Yaani anaibua, anajenga sifa za Neema kama Neema ni msumbufu. Na ni msumbufu, lazima pale utoe mfano. Toa mfano pale ni msumbufu kwa sababu ametekeleza wajibu wake wote kama mume, lakini Neema bado anataka apewe asaidiwe kulipia mamake nini? Hospitali. Kwa hivyo Neema ni msumbufu. Kwa tusome dondoo ya tatu hapa. Soma dondoo kisha ujibu maswali. Ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlaka mwema. Kwa hivyo dondoo ni ukurasa upi? 42, fungua hapo 42. Kwa hivyo soma dondoo kisha ujibu maswali. Ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uuguze moyo ama ugonjwa. Katika wodi hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala. Tumesema kwanza unaandika muktadha. Andika muktadha hapo. Muktadha wa maneno haya. Unaandika pale msemaji. Tukasema tena msemewa, mahali, kichocheo. Wakati wote unapaswa kuandika hivyo hata kama hujaulizwa swali hilo, kabla hujajibu maswali. Msemaji ni nani? Azna. Si tumeona ni Azna? Azna. Msemewa anawaambia kina nani? Sara na Neema. Vizuri. Sara na Neema. Angalia kwa wasemaji ni wawili. Mahali nimekwambia uangalie mwanzoni mwa onyesho hiyo. Onyesho kwenye onyesho ni wapi hapa? Kila mtu angalie ni pale 41 hospitalini, hospitalini pale kijijini, ni hospitalini kijijini, jijini, jijini samahani. Lakini andika hospitalini, hospitalini tu inatosha. Kichocheo. Kichocheo. Kwa hivyo walikuwa wanazungumzia huduma. Walikuwa wanazungumzia huduma za hospitali za vijijini na zile za jijini. Huduma za hospitali za vijijini na zile za jijini. Kwa hivyo walikuwa wanajaribu kuzibainisha huduma za zile hospitali mbili. Kwa hivyo pale swali la kwanza ukaambiwa changanua mtindo wa dondoo kwa kurejelea hoja tano. Nilikwambia ukiambiwa mtindo ni tamathali za usemi. Ukiambiwa mbinu ni tamathali za usemi. Kwa hivyo pale kuna utohozi. Utohozi pia huitwa kuswahilisha. Ni pale ambapo unapea maneno ya Kiingereza mapigo na muwala wa Kiswahili. Unayaswahilisha. Badala ya kusema kwa Kiingereza cell unasema nini? Seli. Badala ya kusema sheet unasema shiti. Badala ya kusema ward unasema ward. Na lazima ubainishe, uonyeshe mfano. Katika fasihi ithibati ni muhimu. Mfano, tashbihi, kuna tashbihi pale, amri na vitisho kama nani? Askari. Kumbuka tashbihi ni kufananisha kwa kutumia viunganishi. Kuna taswira mnuso, unanusa taswira mnuso, hewa iliyojaa harufu ya dawa imefanya nini? Imezagaa. Kuzagaa andika hapo kwenye mabano, kuzagaa ni kuenea. Kuzagaa ni kuenea. Kuna nahau pale, vitanda vimesalimu amri. Nahau, vitanda vimesalimu amri. Kuna tashihisi, na nilisema tashihisi ni Vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Vitanda vimesalimu amri, vitanda vimefanywa kupata kama kukubali, vimekubali vitanda kama binadamu. Shiti zikagura, si binadamu ni anaondoka. Anaondoka. Kwa hivyo hapa tunaambiwa shiti zinagura, zimepewa sifa kufanya kama binadamu. Swali la pili pale, fafanua namna mandhari ya dondoo hili yalivyochangia usukaji wa tamthilia. Mandhari ya dondoo. Ukiulizwa mandhari, andika pale mandhari ni sehemu. Mandhari ni sehemu. Wakati unaulizwa mandhari ni mahali, mandhari ni mahali. Na hapo ukiulizwa mandhari ya dondoo, mandhari ni sehemu gani hapa? Si hospitalini. Kwa hivyo unaambiwa ukiulizwa wakati wote mandhari yanajenga, yani hospitali hii, hospitalini kunaibuka maudhui yake. Watu wakizungumza pale kwenye hospitali ni maudhui gani? Sifa za husika ambazo zinaonekana pale ni gani? Kuna kujenga ploti, mambo hayo tunazungumzia yale yanaonekana pale kwenye hospitali. Kwa hivyo nikirudi